Unajua, kwenye safari yangu ya kujifundisha kuhusu uongozi na public speaking, nimejaribu kusoma na kuwaelewa viongozi mbalimbali kwenye historia ya dunia. Na naweza kusema historia kati ya miaka 100 na 150 kutoka nilipoanza kuangalia Berlin Conference ambao Afrika ikagawiwa kwa Ulaya bila Afrika kuwepo pale. Alafu nikaangalia ile phase ya vita vya dunia mbili ambayo imetikisa sana dunia nzima na watu kwenye mamilioni wakaathirika jinsi walivyoongozwa na viongozi mbalimbali ikiwemo madikteta, viongozi wenye maono mbalimbali mkubwa. Hiyo yote ni ilikuwa yani kitu yani ilikuwa maono ya kuyaelewa vizuri sana. Alafu ikaja phase ya kupata uhuru na ukombozi. Hapa viongozi mbalimbali wengine wakaibuka na kuelewa na tukaelewa kwamba jinsi gani dunia imeendelea mbele. Hapa tukijaribu kuelewa mtikisiko la uchumi au ukuaji wa uchumi ambayo tunayaona, tumeyaona na viongozi ambayo kwenye historia walivyoongoza na tulichofundisha kutoka kwao. Na ningependa hiyo knowledge ambayo kidogo nilijaribu kuipata kupitia hizi clips, tutashare kidogo kidogo ya viongozi mbalimbali ili tujue zaidi kuhusu mambo ya uongozi. Asanteni sana.